Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana sana kwa elimu ambazo tunazipata katika ibada. Tunaenda kanisani ili kujiuliza ni wapi tunakwama. Ni kweli tulikwama, hata ukiwa na chumba hufikirii kufuga. Chumba bado hakijarekebishwa, lakini unakuta kina uwezo wa una uwezo wa kusema ufuge, lakini unakuta wazo hilo unakuwa huna. Nikajaribu kufuga, kuchukua kuku kama 50 hivi. Nashukuru Mungu hawa kuku wana miezi 2 na wako vizuri, wanaendelea vizuri. Ni kuku ambao wana afya nzuri kabisa. Ukiona hapa naona vizuri kabisa. Nashukuru Mungu, hizi ni elimu tulizozipata katika ibada. Wenyewe kama wenyewe tulikwama sana, tulikuwa hatuna wazo lolote la kufuga. Tulikuwa tunafikiria tu wengine tupambane, tupige, tutafute hela, tufanye biashara tu bila kuwa na chochote. Kumbe hivi ni safi kabisa, kumbe hata hii inakuletea hela, hata hizi zinakuingizia hela. Namshukuru Mungu sana sana sana. Ni kuku wangu ambao wana miezi 2 na wako vizuri sana kama unavyowaona, kama miezi 2 namna hii. Namtukuza Mungu sana. Ni wachache lakini wenye ubora mahali fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kutoa shukrani zangu kwa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye aliweza kuweka kongamano lililoanza tarehe 12 mwezi wa 12 na likaisha tarehe 18 mwezi wa 12 2022. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano hili ambapo lilikuwa ni kongamano lililojaa baraka kubwa, lilijaa neema kubwa, limetufanya wengine tusikie kwenda mbele, tusikie vizuri kumsogelea Mungu kwa sura nyingine. Ni kongamano ambalo alianza na kichwa ambacho alizungumza kwamba tunakuja kwenye makongamano ili tujiulize ni wapi tunakwama. Ni somo ambalo nashukuru Mungu kwenye moyo wangu kwa sababu ya kile ambacho alifundisha kwamba tunakusanyika kwenye makongamano ili tujiulize ni wapi tunakwama, ni wapi tunafeli. Ni kitu ambacho kwa kweli kwenye akili zangu haikuwa rahisi kuwaza kwamba naenda kwenye kongamano ili niweze kujiuliza ni wapi nafeli. Lakini nimesikia kufurahi sana na nimesikia kupiga mbio kubwa mno kwa sababu nimeongezewa hatua. Kweli kabisa. Akaendelea kuzungumza kwamba tunakuja kanisani kuchukua maarifa, kuchukua akili. Watu wa Mungu, niseme kwamba kweli kabisa kanisani ni mahali ambapo tunakwenda kuchukua maarifa, tunakwenda kuchukua akili, ni wapi tumekwama ili kubadilika kwa sababu ya somo hilo. Kweli kabisa, sikutoka mkavu na sikutoka mtu wa kawaida. Aliweza kukisoma katika Zaburi 32 na mstari wa 9, lakini mimi nitazungumzia kuanzia, nianzie huu mstari wa 8. Imezungumza kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kumbe kwenye kongamano nilienda kufundishwa, kuonyeshwa njia nitakayoiendea. Nitakushauri, nilienda kushauriwa. Kwenye makongamano tunaenda kufundishwa na kuonyeshwa njia tutakazoziendea na kushauriwa, na jicho langu litakutazama, na jicho la Mungu linatutazama. Hivyo basi tunaenda kwenye kongamano ili tujiulize ni wapi tunakwama. Namshukuru Mungu sana sana kwa sababu kama ndiyo Biblia imesema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea na jicho langu litakutazama. Huu mstari wa 9, tusiwe kama farasi wala nyumbu ambao hawana akili. Tunaenda kanisani kupata akili, kupata maarifa, kubadilika, kufunguliwa, kuponywa, kuanza mfumo mwingine ambao hapo kale tulikuwa tunaishi tofauti, lakini tunakusanyika kwenye makongamano kujiuliza tunakwama wapi, ni dhambi gani inakugaragaza. Kongamano, kazi ya kanisa ni kutugeuza na kutuingizia mfumo mpya.
Kutuingizia badiliko jipya. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Pia akaendelea kutufundisha katika Wafalme wa Kwanza sura ya 10 na ule mstari wa kwanza. Mimi nasema namshukuru hilo